Kipyuda.
Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo.
Chumvi nyingi. Chumvi, mpenzi wangu, najua unanipenda sana na mimi nakupenda zaidi ya kitu chochote, lakini mama aliniambia nikishamaliza shule tu naenda kuolewa, na tayari wameshachukua mahari na kila kitu. Nasikitika kukuambia mimi naenda kuolewa Chumvi, na leo mtihani wa mwisho sitakuona tena. Nasikitika kwenda kuolewa Chumvi.
Unajua kiasi gani mimi ninavyokupenda. Hakuna mwanamke ambaye nampenda kama wewe, na nilikuwa naamini tukimaliza mtihani unaenda kuwa mke wangu, lakini unavyoniambia kuwa familia yako imekwambia ukimaliza tu shule unakwenda kuolewa na mahari ishachukuliwa, hapo sina jinsi. Ningelikuwa na kipato basi ningesema tunamaliza shule leo twende tukaoane, lakini sina kipato, ila nakupenda sana, nakupenda. Pole pole sana kipenzi changu Kipyuda. Labda nikuulize tu, tumeshamaliza kufanya mitihani, kwa hiyo hapa ndo unatoka unarudi nyumbani kwenu Ikwiriri au utaendelea kubaki hapa hapa mpaka utumie nauli?
Nenda nyumbani, nenda kujiandaa kwa ndoa.
Sawa, na mimi pia naenda nyumbani kwetu Mwalusembe, naenda kujiandaa na maumivu, lakini kama Mungu atanibariki na mimi nitapata mwanamke mwingine nitaoa, lakini kama nitakosa basi nitakusubiri, pengine utaachika, nitakuja nikuoe. Nakupenda sana, nakupenda.
Nakupenda pia Chumvi.
Liache lizame jua, giza likiingia, hata ikumbuka nuru yangu.
Wow. Karibu.
Wewe naye unauza viungo?
Ah, ndio maana wananiita Chumvi Nyingi Gang. Manake nimefungua gang. Nauza binzari, iliki, mdalasini. Ah, labda nikwambie kitu tu. Kwanza karibu, alafu mambo mengi nitakwambia mpenzi wangu.
Sawa.
Welcome to the world.
Mbona anachelewa Odiani? Mpaka muda huu hajarudi. Afu ikiwa mke wangu nimemwacha kule, hata ni bora niamue mwenyewe sasa kutoka hapa. Acha niuvae ujasiri, maana wameshasema yule mtu ana roho mbaya. Unadhani kitatokea nini? Ah, liwalo na liwe, acha niende huko huko.
Ah, siamini kipenzi changu kama nimekuona.
Amini kipenzi changu Kipyuda. I say lips zimezidi kuchanika mdomoni yake ya Mungu, pana mpaka raha. Ah, sasa imekuwaje mpaka umekuja hapa? Yaani umefuata nini hapa?
Kabla sijakueleza kilicholeta hapa, wewe ndo Ameshpur?
Hapana. Mimi naitwa Chumvi Nyingi aka Obadia. Ukipenda Niite Sola Muzakawa.
Hii. Hayai. Bosi kamfuma. Hapo mbona kama Masai kaingia disco na kiredio. Bosi. Bosi, mimi huyo nilikuwa namsaidia. Yaani sasa sijui mkuaje mpaka toka nje. Bosi, yani kwa
Hey! Koma. Koma kabisa. Hata lopolopo. Baby. Huyo ni mkata majani wa hapa. Kuja nizungumze naye mkata majani. Wewe tulia, tulia. Tena utulie. Tuongee kwa hapo. Alafu usiniite bosi bwana. Wewe vipi unakuwa mshamba mshamba wewe? Kwa gentleman.
Nikajua unataka kunikomanga bosi.
Sikukomangi tena tukaongelea. Wewe. Kuna wakati unatakiwa kujitambua. Nilishawahi kukwambia kwamba akija mgeni wa aina yoyote usije ukanipa vyeo vyangu.
Mume wangu, kuna jambo mimi linanitatiza sana, na nikiendelea kuliweka kwenye nafsi yangu nahisi naweza nikapata ugonjwa wa moyo. Ukweli humweka mtu salama. Leo ni lazima niliseme kwako. Tokea umenioa na nimekuja katika hii familia, nina muda mrefu sana na nahisi tunapendana sana mume wangu, lakini kuna vitu baadhi unanificha. Hii nyumba ni ya kwetu, lakini vyumba vyote mimi naingia. Hiki chumba cha kwanza hujaniruhusu mimi niingie kama mkeo. Sijajua kina kitu gani. Sawa, mimi ni mke, lakini hata ndugu yako naye umemstopisha asiingie. Inamaanisha kinabaki kuwa cha kwako wewe. Na muda sio mrefu umetoka katika hiko chumba ambacho sisi umetuzuia. Hivi kweli mume wangu unaliona liko sawa hilo?
Mke wangu sasa hivi ushakuwa na lawama. Yaani ushakuwa mama lawama sasa. Kabila lako na kabila langu tofauti, ushakuja kwa Wazalamu sasa. Yaani wewe umekuwa kama yule mpiga goma kubwa, anayepiga goma kubwa yule. Anaweza tu akaja akalizima tu ghafla. Ukimuuliza tatizo nini? Namtaka mwanamke yule. Ndio wewe mke wangu ushakuwa na hizo lawama. Labda nikwambie tu kuhusu hicho chumba unacholalamikia wewe. Hicho chumba mke wangu kuna mambo ya ulisi. Mimi ndo nimekabidhiwa. Kwa hiyo kuna wajomba, kuna mama mdogo, kuna baba kubwa, kuna mashangazi. Wanatakiwa waje. Wakishakuja tuje tugawane.
Kikubwa ni kwamba usiniite bosi.
Haya.
Yule anasema wewe anakufahamu. Na alafu akaniuliza swali, wewe ndo amshipuli. Wewe unamjua yule?
Mimi hapa mimi bosi bwana, ngoja nikwambie ukweli. Mimi yule kweli ananifahamu, anijua. Alikuja hapa na yule bwana yule. Alikuja hapa kuchukua shunda ya shunda.
Ah, yule mfupi ka nukta.
Alirudi tena hapa. Kipindi hicho wewe umeondoka umeenda kwenye lindo, wao walikuja hapa. Sasa mkuja hapa umelia lia na nini na mimi boss kama unavyojua na moyo wa huruma. Nikisema basi sawa. Akamweka mke wake bondi, umwenyewe mdalwa kui.
Na yule kaka bonde dhamana. Na yule bwana mkubwa ndo mke wake.
Sikashindwa kutoa hela.
Sasa sikia. Imekuwa afadhali. Ndio maana ukaambiwa vipi malipo hapa duniani. Huyu binti ndo mwanamke wangu mimi ambaye nilikuwa nimeanza naye form 1 mpaka tunafika form 4.
Wacha bwana.
Ndio ninavyokuambia. Mimi ndo nilikuwa nimemtoa.
Sio hivyo.
Kwani unajua nimemtoa nini mpaka unashadidia? Unajua? Unajua kwa kinini? Yule alikalia Big G wakati anasoma, sketi yake ilikaa katika dawati. Sasa ananyanyuka ile ndo nikaivuta Big G ndo ikalia hivyo. Wewe unasema kitu gani? Unajua kitu kilichombandua mie? Unajua?
Kumbandua.
Sikia. Ni mwanamke wangu. Hata kama atakuja yule mfupi kama nukta, hautakiwi kuruhusu akaondoka katika nyumba hii.
Sasa nikisema niruhusu ama nikuruhusu wewe au nimruhusu mdogo wangu aingie, na yule mtoto achuga yule ana roho ya ajabu, akichukua hicho kitu akiondoka nacho, nani atalaumiwa? Na kuna vitu vya gharama vya thamani. Ndio maana sijamruhusu yeye wala sijakuruhusu wewe uingie humu katika hicho chumba. Naingia mimi peke yangu mpaka waje hao watu tugawane, nitawaruhusu muingie. Mke wangu utakuwa unaingia kufanya usafi humo, hasa hapo lawama nini? Labda sikuwa sijakuelewesha tu, hilo ndo tatizo. Ndio maana mimi siruhusu humu watu waingie, na ningesema asiingie peke yake ingeonekana umenishika, oh, yule mwanamke kamshika, mbona yeye anaingia mimi siingii? Ndio maana wote nyinyi nimesema msiingie, kwa sababu kuepusha hayo makelele makelele, mpaka waje hao. Tukishagawana tu basi mtaingia for free.
Yaani mume wangu unanishangaza sana kwa hiko ulichokiongea. Unasema humo ndani sawa haturuhusiwi kuingia. Tambua wewe ni binadamu. Mwanadamu yote kaja duniani kutembea. Asitegemea ataishi siku zote. Leo unayasema yote hayo kwa sababu uko hai na pumzi yako inafanya kazi, lakini kesho yako huijui. Mwenyezi Mungu akikuchukua kwa muda wake, utaliongea hilo unaloliongea? Au unataka sisi tuachie matatizo? Simaanishi utaanza kufa wewe, mimi nitabaki, ila tuweke akiba ya kesho.
Uzuri amekuja kwa mipango yake Mungu. Nitaoa huku huku. Hata kama ndugu zake hawapo nitaoa huku huku. Sawa?
Huyu mdala.
Nimekwambia huyo atabaki shemeji yako. Mwanda wazimu ni nakuelekeza huyo, hata kama atakuja mwenyewe, muhusika sijui mume wake, mwambie mwenye mjukuu kasema hataki. Na huyo mwanamke pia usije ukalopoka kwamba mimi ndo Amrish Puri. Usije ukamwambia mimi ndo naitwa Amrish Puri, kwa sababu Amrish Puri ni jina ambalo linaonekana kikatili sana bwana.
Kweli.
Alafu kaniuliza wewe ndo Amrish Puri, kwa nini ulimwambia kuhusu na Amrish Puri hivyo hivyo?
Ako mimi sikumwapi bosi.
Wewe hujamwambia una uhakika?
Si uliandika pale nyuma pale kwenye mlango nyuma tukukasoma. Bosi mimi sikumwapi.
Labda kasoma eh.
Hii kasoma pale kwenye mlango.
Sawa, sasa usimwambie kama ndo Amrish Puri wala usimshirikishe jambo lolote lile kwamba bwana jamaa anaua anatoa ubongo na vitu vingine, sawa eh?
Hai bosi, uishi maisha marefu.
Kaka. Nitaisha hata kama hujasema wewe. Sawa. Sasa nimepokea simu mbili leo. Simu ya kwanza nimepokea kwa mganga akiniambia naomba msamaha na radhi tuweze kumsamehe tuendelee kufanya biashara. Nikasema anyway nimemkubalia. Lakini kuna simu nyingine ya pili nimepigiwa na kijicho bwana Kisofa, anasema kwamba kuna maiti. Kuna mtu amefariki, lakini kikubwa kazi nataka tuirahisishe kidogo. Tumtumie yule aliyekuwa akimtumia baba yetu. Yule nilikwambia kuna mzee mmoja alikuwa anatumiwa na baba yangu. Ili tupate kiurahisi mambo ya kufua fua nayo muda mwingine kazi.
Ndio kucha zinatoka bosi.
Sasa sawa. Twende tukafate hiyo maiti kwa sababu kuna muda wa kazi na kuna muda wa mapenzi. Huyu shemeji yako atakuwa anatupikia roast hapa, haina shida.
Kweli.
Kwa hiyo tukafanye kazi tupate hela. Mpikaji kashakuja, kajileta mwenyewe.
Haya, hamna shida.
Sawa. Na usiniponde. Usiniponde kwa huyu demu, kwa maana kwamba kumwambia huyu jamaa muuaji sio kitu kizuri hiko. Sawa.
Haya.
Yule mzee yule leo nataka tumfanyie janja janja, sio kila siku tunampa hela kwenye maiti bwana. Sawa.
Ndio tutoe hela zetu, tunatoaje hela zetu sisi wajanja?
Alafu sisi wajanja, sisi tuna roho ngumu, yeye kakaa tu kuna kichongo chake hicho kimekaa hivi. Achana naye sasa. Twende.
Tunaanza twende moja kwa moja twende.
Naenda kumwaga shemeji yako kipenzi.
Mara hii yani mbofu ni mapenzi wewe.
Sasa umesikia kipenzi? Wewe tusubiri hapa. Mimi narudi, na nitakaporudi kuna zawadi nitakuletea. Sijui zawadi gani ungependelea.
Mbona unanichanganya? Sielewi.
Kuna kazi imepatikana na kwenda kufanya na huyu bwana mkubwa. Nikisharudi nikuletee zawadi gani ili tuweze kufurahi. Huko hakuna maswimming, hakuna chochote, kuna kibwawa kimoja kiko pale maji chumvi. Tutaenda kupuma kwenye topi pale aka, tukirudi tuko sawa. Si umeelewa?
Nimekuuliza wewe ndo Amrish Puri?
Shipuli ni baba yangu mzazi. Yuko ndani. Lakini ana shida. Akigundua kwamba wewe ni mtu wangu, yani tangu skuli, tangu kitambo, hawezi kuleta matatizo. Ni mtu ambaye muelewa sana. Naomba sasa hivi uniite Shaluku. Alafu yule pale utamuita Kajol. Sawa?
Shauku.
Sio Shauku. Shaluku. Yaani Shalkani.
Shakani.
Ukisema Shauku na shauku gani mimi? Kajol. Let's go.
Bye Kojo.
Sio Kojol. Kajol. Hilo Kojol umeona wapi? Kwa nini unawaza vitu vya kijinga wewe? Yaani akili imekaa kwenye zinaa mpaka unawaza kojo muda wote, si ndio?
Yaani nimekosea pale herufi ya mwisho nimeipindua ndio.
Haya, twende ukapindua kwenye maiti huko.
Kwa hiyo hapa tunatakiwa kujua kwamba kifo kimeandikwa na hakina umri. Huyu aliyekufa leo pengine ni mdogo wetu kabisa, lakini amefariki. Tunatakiwa kufanya sana ibada, tunatakiwa kumwomba sana Mwenyezi Mungu, hususan vijana wengi tumejisahau, tunaamini wanaokufa ni wazee tu. Hiyo ndo tulojiwekea, ndio maana tunamwacha Mungu, tunajiamini wenyewe. Lakini hapana, ma aswaba min musibatin illa biidhnillah, hautamkuta mtu yoyote msiba isipokuwa akipenda Mwenyezi Mungu. Huyu leo amekufa ghafla.
Shekhe, taratibu za uoshaji bwana mimi tayari nishamaliza.
Samani, nilikuwa naomba kuulizia hapa naweza kupita wapi ili niikute barabara? Maana nimetokea hivi porini, sijafanikiwa kuiona njia.
Mimi mwenyewe mgeni kipande hichi.
Sawa, ila hicho anachokifanya hakipo kwenye ustaarabu. Hivi unadhani ukimaliza kufanya hicho unachokifanya, je, unatumia kifaa gani cha kuweza kujistiri, kuweza kujisafisha?
Mambo mengine ya kuhusu, mimi najua mimi mwenyewe, pita hivi.
Kilichobakia ni kwenda kumuhifadhi tu.
Sawa, kheri. Vijana, mbona jeneza mpaka sasa hivi halijafika na mnajua kabisa kwamba inabidi maiti hiyo ioshwe iende ikapumzishwe? Au hamjamsikia nyinyi Mtume Muhammad anasema kwamba mtu anapofariki basi afanye haraka awaishwe mapumzikoni?
She, kuhusu jeneza, kuna vijana wenzangu wamejitolea kwenda kuchukua. Nahisi muda sio mrefu watakuja.
Shehe, mimi naomba unipe amri nikafuate mwenyewe kama wenyewe wanachelewa.
Hapana shekhe. Kisa kidogo.
Kisa cha nini shehe wangu? Wakati tunazidi kuchelewa. Huo muda ambao anasema tusikilize kisa ndio muda huo ambao Mtume alisema tusiupoteze.
Shekhe, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqi watawasaw bis sabr. Tumeambiwa tuhusiane katika kusubiri. Kwa hiyo kama kuna kijana ameenda, tufanye subira. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Sipo huko na gusagusa, tufanye subira.
Boss, mbona kama ananijua ananichumu? Wewe Saksena.
Ukiona maiti na kuchumu basi ujue umefanana sura ya mama yako. Umefanana mama yako Albertina roho moja. Waifakala, angalia sura hiyo.
Hii.
Ehe, wewe umechoka mbwa wewe, akuchumu maiti tangu lini namchumu mtu?
Mama.
Njoo nikusaidie huku.
Mimi naona amenichumu boss.
Haja kuchumu umechoka. Na katika biashara hii utapata 70,000 tu. Umeelewa sijui? Wewe mbivu unasema maiti kakuchumu kwa kuchumu saa ngapi?
Mimi nimesikia.
Mwongo. Akuchumu na lips denda eh.
Bebe wewe boss.
Ang, nakuuliza na lips denda, hebu weka mgongoni.
Bebe wewe boss. Mimi nikisema
Akuchumu kwa una wensa gani wewe? Ah. Eh. Oya, maiti imekaba hii.
Kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa roho mwenzako tapata nini? Mwamini Mungu we, mwamini Mungu we. Mungu ndo kila kitu anaweza. Mwamini we, mwamini, mwamini wewe. Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, maiti, muuza maiti, muzo, maiti, muuza maiti, aye yo yo yo. Kila jua likizama, afadhali ya jana, kuna matukio mengi ya kinyama. Ama hizi ndo zile zama za mwisho, naona tunajisahau kuwa si mwisho wetu kifo, tunakufa mara moja tunakwenda.